Ya Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Kweli maisha wabongo tukichekana tutoke. Kazi tofauti, matumizi sawa, ni kama mtu kweli nilivyo vile. Haya maisha unajua, lakini unajua sehemu nilipo sehemu imetulia sana. Hii sehemu imeenda shule yani. Unajua hapa na enjoy yani. Yaani nahisi kama yani dunia nzima inaniona mtu kama mimi Alwata nikishoka nimependeza, nimetoka Chikopa yani. Ana ndio maana mzungu anakuambia to understand good morning tomorrow. Karibuni Global TV yani. Habari ya mjini. Naona tuna dunia nzima sinaonekana, sio mchezo baba.
We babu Kishoka, ngoja nikwambie, we mi ndugu yangu, yaani we swaiba wangu, we tumetoka mbali, wewe kutufanyia hivyo kila kona nikipita sasa hivi watu wanaelezea kitu kimoja, kitu kizuri kimoja, lakini we ndugu yangu unaambiwa kabisa we kila siku iko kitu unacho, unashindwa kuniambia.
Nini tena? Nini? Shida. Shida. Nimefanya nini tena? Hii. Nini? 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 Sasa
Wewe mambo ya kijinga unajua mimi sipendi ujue.
oya.
Usinione mwembamba ukajua teja hapa gumi jiwe teke kubikubi.
Nguo unajua unashika.
Nguo imefanyaje?
Unasukuma mawazo.
Nasukuma tena.
Kichwa hiki.
Nakwambia tena.
Kompyuta.
Wewe usinitishe.
Alipitia gate.
Na repeat na continue.
Continue. Hasira ziko mpaka mwanangu we mzungu anakwamba freedom coming tomorrow.
Hivyo una nini wewe? Maana yake
Mapenzi, pesa, sura, kuvumiliana. Hii.
Sasa sikiliza, mimi tusimalizane na wewe, sitaki ufujo na wewe, nionyeshe inapatikana wapi.
Ndio. Nini?
Inapatikana wapi?
Global TV. Sasa kumbe ndio hilo. Si useme tu ndugu yangu.
Ndio hiyo.
Mbona si habari ya mjini inapatikana duniani kote?
Duniani kote.
Unaona eh? Sasa kwa kwanza nataka nikwambie, unajua Global TV uzuri wake sisi unajua wewe si una simu kubwa kubwa hivi unalo.
Ndio. Ndio. Simu kubwa. Ndio.
Sasa mitandao ya kijamii si unayo?
Mimi huko mtaani mwenyewe nimesikia.
Sasa shida nini sasa? Unaingia kwenye mitandao tu unatukuta sisi.
Mambo ya YouTube.
YouTube fresh yani unapatikana huko.
Global TV. Kweli ni habari ya mjini.
Unaona
Ndugu yangu hapo sasa ndio umenifurahisha.
eh?
Hapo ndugu yangu umenifurahisha. Global TV ndio habari ya mjini.
Sasa ngoja tuongee vitu vya mbolea.
Vitu vya mbolea.
Je, ndugu yangu wewe nahisi una matatizo ya afya.
Sina matatizo kwa sababu maisha mimi mwenyewe naona, lakini wewe ndio umeponza mambo haya.
Shida nini?
Wewe baba na mama sasa tupa ada ya shule. Sasa uliponiambia tukaangalie banda la video.
Sasa unaharibu hapo.
Naharibu wapi? Wewe umesema tukaangalie banda la video. Oh, sijui nani Chuck Norris, sijui Amitabh Bachchan.
Hamza kanuni.
Sasa yale mabanda yamekufa sasa hivi.
Kwa hiyo
Umeona sasa video tumegeuka sisi. Si umeona wanatuangalia kwenye Global TV.
Kwa hiyo sisi video, wao watazamaji.
Bila chenga wanatuona. Tuko Global TV, wao ndio wanatutazama.
Kwa si vikatuni ase.
Sasa we sikiliza, ngoja nikwambie katuni wewe.
Nani?
Mimi sio katuni. Kwa sababu hata ukiangalia sana, yani kazi tofauti matumizi sawa.
Ila weti mimi. Jamani mimi sio kazi yangu, mimi mwalimu wa kompyuta, sema dharura mwenye kazi huyu hapa. Unamuona nini?
Una lolote unadanganya. Jamani huyo ndio mwenye kazi. Mimi mwenyewe fundi ujenzi, sema leo simenti imeisha.
Nini?
Sasa baba nikutolee kali.
Sema ya kali bwana.
Jana mke wangu, shemeji yako, kaja katoa macho kaka kazulumiwa chenji.
Kasemaje? Kisa nini?
Huyu baba Dija vipi? Nikamwambia pipi bazo.
We.
Huyu mbona leo kusomeki? Nikamwambia kanunue gazeti uje kusoma.
Ha? We.
Huyu mimi mwenzio jana nimelala nimeota umenunulia gari.
Acha utani.
Nikamwambia kalale tena wote unaliendesha.
Hii.
Wewe mwanamke kakasirika, anaanza kujishongondoa, baba Dija, najua sasa hivi mimi na wewe nyota haziendi.
Hii nyota zitaenda.
Nikamwambia bonyeza reli. Nyota zinasogea sasa, nyota haziendi, unashangaa nini?
Unachongea kwa unajua. Mimi mwanzo nimekuja dai Ijumaa.
Kweli. Ndio.
Nimedondoka Ijumaa.
Ijumaa.
Hii Ijumaa ndio nimefika asubuhi mapema.
Umefika asubuhi.
Sasa ni watu wakaanza kunishangaa. So akaja watu wengi.
Ndio.
Nilivyoona upenyo, nikaona uwazi huu. Nikapita pale kwenye uwazi. Mpaka Global TV ndani.
Ukaondoka zako. Ukaingia ndani.
Nakula unda nimekula pozi hii.
Umeona baba? Sasa baba, ngoja nikwambie kitu.
Sema.
Mimi mwenzio ilabu nazijua.
Ilabu.
Hizi A E I O U nimezitunga mwenyewe.
Ndio masiala.
Yaani moja moja mimi naijua.
Ngoja tuende kwanza.
Ndio.
A ina maana gani?
Angalia mpango wako wa maisha bado mapema. Global TV ndo habari ya mjini.
We, hiyo I. A inasemaje?
Mwenyezi Mungu tusaidie wote tuangalie Global TV kwa sababu ndo habari ya mjini.
Ndio. Kweli. Hiyo A. E.
Ingia kwenye ndoa uone matatizo yake. Mimi mwenzio kila siku nafua, napiga pasi mpaka na deki.
Hilo limbwata.
Limbwata.
Hiyo E. O.
Ongea ukweli uonekane mbea kama kina mama ntilie. Maana wanakaanga vizuri wenyewe kula wanaogopa.
Sasa unapata sana.
Wanaogopa shoti.
Hiyo O hiyo.
Oh.
U.
Ukiona unampigia simu mpenzi wako, umeona inaita tu apokei, ujue anaangalia habari ya mjini Global TV.
Ndio. Bwana wangu umesoma pia.
Mimi nimeenda shule.
Unajua mimi nataka nikwambie kitu najua. Haya Sasa hivi muziki hamna.
Miziki hamna.
Mwenye bongo hamna wasanii hapa.
Hamna wasanii.
Mimi namkubali msanii mmoja Msenegali yule.
Msenegali.
Akon.
Akon.
Katulia. Anakwambia oh oh.
Oh oh oh. Oh oh oh. Nobody mwana still together. Nobody lilo wesana nenjo. Uje uangalie Global TV.
Njoo Global TV huko.
Wala zako usikose vipindi vizuri.
Akon hiyo, Akon hiyo. Hii vizuri hapa. Taarifa habari unapata.
Taarifa habari, michezo ndani yake huko.
Habari za michezo unapata. Burudani unapata.
Miziki unaipata.
Unapata baba. Kila kitu kipo hapa nyumbani kwetu.
Kweli Global TV ndio habari ya mjini.
Habari ya
Mimi jina langu halisi naitwa Doto Jumanne. Nimezaliwa Morogoro. Wazazi wangu wako Morogoro na baadhi ya ndugu zangu wapo Morogoro, wengine wapo mikoa mingine.
mimi naitwa, jina langu halisi la kuzaliwa naitwa Leonce Costa. Kwetu Morogoro ni Mluguru, jina langu la Kiluguru kabisa, la Kiluguru yani naitwa Msimbe. Watu wa Luguru nikisema Msimbe wanajua maana yake.
Kwa sasa hivi naishi Dar es Salaam. Sijajenga, nimepanga tu maeneo ya Kimara Baruti ndio naishi hivyo. Jina langu la vichekesho naitwa Kobero. Yaani hivi unavyoniona hivi nimevaa, nikiwa nafanya kazi hizi, jina langu huwa wananiita Kobero. Inajulikana sana hata Morogoro kwa sababu ndo nilianzia kwa sanaa yangu, wananijua kama Kobero.
Jina langu la sanaa kama nilivyo hivi naitwa Kishoka. Unaona? Kwa kazi yangu niliyoanzia sanaa bwana, mimi sijaanzia hapa kwa sababu kazi zina changamoto hizi. Mimi nimeanzia mbali sana. Kwanza kabisa kabla sijaingia kwenye sanaa nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo. Nikisema biashara ndogo ndogo watu wanajua chinga. Nimekimbiza sana na biashara ndogo ndogo, lakini yani wasema ndege hutua mti ya upendao. Kwa sababu inaweza kuwa kule nilikokuwa nafanya labda ulikuwa sio upande wangu.
Unajua mtu mwingine anaweza kujiuliza kwa nini nimeamua kufanya hivi. Hiki ni kipaji changu mimi. Nilianza tangu shuleni. Kwa watu ambao wananijua kule Morogoro, mimi sio hivi, ni comedy tu. Tangu shuleni nilikuwa napiga ngoma za asili, nacheza maigizo shuleni, mpaka nimemaliza shule nikaona na mudu hizi fani, nikaenda tu kujiendeleza kidogo tu Bagamoyo, na nimerudi sasa hivi ndo ninafanya hivi. Lakini sasa hivi nimebezi sana kwenye comedy, ndo nafanya comedy ambazo nafanya street, yani mitaani. Mitaani huwa tunapita kwenye mabaa, mitaani hivi tunapita, wanatuita watu tunawachekesha, tunapata hela, tunaendelea na maisha.
Hangaika kweli, lakini mpaka sasa najikuta nimefikia hapa. Anania, yani kilichonifikisha hapa kimoja baada ya biashara ndogo, baada ya, yani kipindi shule ya Uhuru pale tushafukuza sana na polisi hawa. Tumekimbizana sasa, nikafikiria hii biashara ya kukimbizana na site mpaka lini? Nikaona nikafikiria nikasema hii biashara ya kufukuza na site, nikaanza kufikiria nifanye nini kitu kingine. Ndio nikatoka Dar es Salaam nikaenda Morogoro, nikaanza sanaa. Kaanza kapiga piga ngoma hizo nini na maigizo, tukacheza maigizo, vichekesho na nini, ndio nikaanza kuibuka moja kwa moja huko. Nikaendelea na sanaa, nikaendelea na sanaa zangu kama kawaida mpaka sasa hivi nilikofikia hapa nilipo. Lakini nashukuru Mungu hapa nilipo sasa, baada ya kuachana na biashara nikuja kwenye sanaa huku ni kwenye za vichekesho. Hela ndogo ndogo 200 300 za mboga zinapatikana. Maisha yanaenda na familia yangu na mke na mtoto mmoja. Unaona?
Na kwa Dar es Salaam tunafanya promotion, yani baadhi ya kampuni za promotion hapa Dar es Salaam wanatujua, tushafanya nao kazi. Tumefanya nao kazi na tunamaliza nao vizuri tu kwa sababu ni wazoefu. Promo zote ambazo wanapata au wanatuita tunafanya nao tunamaliza. Ya, naipenda sana kazi hii ambayo naifanya kwa sababu kwanza ipo kwenye damu. Yani ndo naipenda hivi, ipo kwenye damu. Alafu vile vile inaniingizia kipato. Kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Sema kuna watu wengine ipo vitu ukipita mtaani labda umevaa hivi unaona labda wewe chizi nini. Sasa hivi hamna uchizi. Sasa hivi kazi ni kazi tu. Mradi tu familia iende shule, uishi maisha mazuri na mke wako, usaidie familia yako, yani nazungumzia ndugu, na vile vile usonge tu maisha yako, kwa sababu kama sasa hivi nakaa nyumba ya kupanga, nataka nipigane tu nipate hata nyumba chumba kimoja, nikae tu na familia yangu.
Tukizungumzia kuhusu changamoto, changamoto ziko nyingi sana hususan kwenye sanaa. Kwa sababu sanaa, watu wengi wanaichukua sanaa sio kazi.
Ukiona mtu unafanya sanaa anakuwa ni mtu ambaye alipoteza mwelekeo, una kazi ya kufanya, anaichukulia hivyo. Lakini baadaye sanaa hiyo hiyo ikishakutoa, umetoka hapa ulipo umeenda sehemu nyingine, wanaweza kukusifia huyu jamaa ana akili sana, jamaa sasa hivi kasogea, jamaa sasa hivi yuko vizuri, lakini wamesahau kama kule ulikoanza walikuwa wanakubeza, unachokifanya hakina maana. Kwa sababu mimi naongea hivi kimenitokea kwa sababu kipindi nilipoanza sanaa hata ndugu zangu wenyewe wengine walitaka kunitenga, wakaona huyu jamaa akaacha biashara anakuja kwa sanaa, huyu hana akili, keshapoteza maisha.
Nachotaka kusema ndugu zangu, mtu anaodharau kitu ambacho anafanya mwezie anapotea sana. Kwa sababu hata kama wewe uko ofisini unaandika, mwisho wa mwezi unalipwa mshahara. Na mimi mwenyewe nikiwa hivi nafanya hivi na napata pia hela. Napata mshahara, napata marupurupu yale, labda mtu tu kanipa kazi yake labda mwezi mmoja, miezi miwili, naenda nafanya, napata hela tu naendelea na maisha yangu.
Na kingine tunaongea na ndugu zetu vijana. Vijana wana kawaida ya kuchagua kazi. Hapa Tanzania asilimia kubwa viwanda hakuna. Unaona? Kama viwanda hakuna itakiwa tujiongeze. Kujiongeza kwenyewe ni kazi kama hizi. Hamna kazi mbaya. Shida ya Tanzania si inakuwa si elimu ya biashara hatuna. Kwa sisi wa Tanzania tunajua kazi ni kwenda ofisini. Tunachanganya vitu viwili, kazi na ajira. Kazi ni kitendo, kama hapa nilipo mimi Global TV hapa, na niko kazini hapa. Unaona? Hapa niko kazini. Hiki ni kitendo, alafu kuna kuajiriwa. Kwa hiyo ajira na kazi vitu viwili tofauti, watu huwa tunachanganya. Kwa hiyo mtu akikuona unauza maji barabarani, ana kazi ya kufanya yule. Akiona unakota makopo, ana kazi ya kufanya. Akiona unachekesha, una kazi ya kufanya. Wewe unamlisha. Umlishi, umvishe, maisha yako yanaenda. Haya, huyo unamwambia hana kazi, baadaye umkute mtani kapiga zake pamba, wa mwanangu una jelo la karibu. Sasa mimi kazi yangu mbaya, alafu nikupe jelo. Kweli inaingia akilini? Jamani tuache kudharau kazi za watu. Unaona? Kazi ni kazi, ya mradi mkono wingi wapi? Kinywani.
Unajua sasa narudi pale kwenye ile kudharau kazi. Sisi tunapita kwenye mabaa, singine tunapita labda kwenye mabaa huko mitaani, lakini kuna changamoto tunafika, tunazipata. Unajua unaweza kufika baa pale saa huwezi kumaindi sana kwa sababu ile sehemu yenyewe wanakunywa vileo, yani ile ni vitu ambavyo vina alcohol. Mtu anakunywa anakuwa kama kachanganyikiwa fulani. Lakini sio wote labda wanaokunywa wanakuwa vile. Mwingine anakuwa ameamua tu. Kwa sababu kama yeye alienda baa anakunywa na anaondoka nyumbani kwake salama, ina maana wewe unapita anazingua, ina maana anakuchukulia wewe jinsi ulivyo. Unaweza kwenda kufika baa, kwa sababu tukifika baa labda mwenzangu anakaa kushoto, mimi nakaa kulia, tunatumia zile stand up comedy ili kuwateka wale watu ambao wanatuangalia watusikilize, alafu baadaye tunakwenda kuomba riziki. Mtu anaweza kutokea tu, ondokeni nyie machizi, kalimeni huko, katafuteni kazi za maana. Hapo hapo hivyo vitu ambavyo anaongea, mimi sijui yeye kazi yake anaofanya. Usikute saa ingine hata kazi yangu mimi naofanya zaidi hata yake. Kwa sababu yeye labda tuchukulie tu anafanya kazi labda ofisini, analipwa mshahara kwa mwezi. Lakini huo mshahara ambao analipa kwa mwezi kwa maisha sasa hivi ina maana unaweza usitosheleze. Lakini hapo hapo baada atoke na mshahara wake ule aende nao nyumbani, labda akanunue unga, mchele, maharage, sijui dagaa, nguruka, afanye nini, ale familia yake. Lakini anaigawa hela hiyo saa ingine mara tatu au mara nne. Ya kwanza anaigawa, anaenda kunywa bia, sijui labda anakunywa kreti 5 sijui 6. Ina maana ile hela yote inamalizikia pale. Umeona nusu yake. Hapo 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 saa ingine unamkuta labda yuko na mhudumu pembeni, umeona yuko na rafiki zake, kwa hiyo pale watakula, watafanya vitu kibao, lakini wote afikiri. Lakini yeye anakuja anaelewa, toka zako, nenda kalime, katafute kazi ya maana. Alafu mimi nasemaga siku zote, yani kwa kazi zetu hizi tunafanya, changamoto ina unatupataga tu mtaani. Lakini kama hivi huko kwenye TV utaanza tu, nilikuwa na TV fulani, nilikuwa na sehemu fulani. Yani labda wanaona mtu akiwa kwenye TV labda ndio ile, labda ndio akifanya hivi labda ndio yuko sawa. Lakini akiwa huku mtaani akifanya hivi, sasa jamani, sio tu ile ile. Sasa kama mimi hapa nipo, ina maana nilivyo mimi hapa na mtaani ndio hivyo. Tena saa ingine hata hapo kwa sababu nimerelax. Lakini mtaani pilika pilika nini, nachekesha watu. Lakini sio wote, kuna wengine waelewa. Ina maana unaweza kwenda ukamkuta mtu ukaongea naye, bwana naomba kitu fulani fulani, fresh, tunamaliza nao. Na mpaka kuna washikaji zetu wengine tunapata dili kwenye mabaa, kwa sababu watu tunagawa namba zetu, wanatuomba namba nini, wanatupa issue za maaruzi, send off, maisha yanaendelea kuwepo. Kwa vitu vizuri Kama hivi.
Ndio.
Umeona? Fuatilia tu Global TV online.
Yani online yani.
Sisi tunapatikana hapo Global TV.
Alafu sio mlivyoona leo, sio kama mwisho, tunaendelea kila siku, fuatilia tusichoke. Si tupo.
Tuna vitu vingi sana tumefanya Global TV.
Na vitu vingi vya kufanya. Unaona?
Na Global TV ukiwa unafungulia tu, yani lazima uone sura hizi na vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Global TV ndio habari ya mjini.
Yes.
Global TV haina mpinzani.
Hey.
Global TV inapatikana duniani kote.
Hey, online tuko vizuri baba.
Global TV unatuona sisi ndugu zetu.
Habari zote, habari za michezo, habari za burudani, taarifa ya habari, yani vitu yani vitu vyote.
Burudani, muziki, mchanganyiko. Tuseme tu kwa ujumla vitu vyote ambavyo vinagusa jamii vinapatikana Global TV.
Yeah. Global TV. Na ndio maana mzungu asema welcome together many people.
Maana yake
La ya kufa ugue muda mrefu.
pale unakula matunda, juisi, kwa sababu ukifa ile papa unarudishwa kule.
Juisi juisi, mboga za majani. Ukikurupuka we malaika wakujui kule.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.